To my channel. And also press this bell icon.
Tunaye senior, tunaye senior, hautamuweza. Tunaye pasta, tunaye Joshua, hautamuweza. Wewe Bravo, lazima ukufe. Wewe Bravo, lazima ukufe. Yes, mimi ninasema Bravo lazima ukufe. Hata kama utakuwa na vitisho mingi. Unajua mimi huwa siogopi. Hata ukienda upewe gari ile ya vita, ile ya kushuti hivi, ile gari ya mapolisi ya KDF, upewe na marisasi yamejaa hivi. Halafu uambiwe sasa enda vita. Eti sasa unaenda kupiga Senior Dave na ofisa na DCI Fred pamoja na pastor. Eti ndio unapepea hiyo silaha zote. There is nothing that you will do because I know Senior Dave atakuja na mafimbo, Senior Dave atakuja na mabunduki, Senior Dave atakuja na money power. Kama wewe umeenda kukodi mavijana, hao ni magaidi, magoons 100, umewafanyisha mazoezi kabisa. Aya, tengeneza sasa. Saa hii ndio wanakuja kufanya mazoezi, wakuje kufanya ma muscles kama hawakuwa na muscles za kitambo. Saa hii ndio utawatrain tactics ya kwenda kupigana. Anyway, good people, good morning. I know tumeanza kuona sasa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. By the way, we have been waiting for this for a long period of time. Kama unaangalia hii video, weka like. Kama hujasubscribe, fanya hivyo. Tukisonga mbele teke teke, pole pole. Nataka nikuelezee kile kitu ambacho kimefanyika na kila kitu ambacho tunangojea tukiona kikifanyika. Ndio nimeamka by the way, just now. Leo nimeamka kuchelewa kweli kweli. Lakini nilisema it's okay, wacha nilale kwanza, nilale kama mtoto mdogo. Anyway, mimi nimeona Bravo. Bravo amejikusanya. Bravo amejiandaa kweli kweli. Lakini kuna makosa ambayo Bravo amefanya. There is a mistake that Bravo amefanya, na yeye kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya kukaa na kichwa ngumu na tena ndogo kama njugu, ataweza kurealize kila kitu ambacho amekifanya. Yeye amepewa bunduki na I'm very sure 100% hiyo bunduki ambayo amepewa aende kupigana nayo ni ile bunduki ya DCI Fred yenye wachawi walichukua. I'm very sure that is the same gun ambayo Bravo amepewa. But let me tell you, mimi kile kitu ambacho nimekiona, Bravo amejiandaa vizuri, ndio. Yes, Bravo amejiondoa. But we are not going to fear that Bravo amejiandaa, amejitayarisha, sasa mambo inaenda kukaa magumu. Ile kitu niko sure Bravo hawezi akapea hao vijana ambao amewakodi bunduki. Hawezi akawaamini. Bunduki atakaa na yeye. Mliona Bravo wapi? Yeye na bunduki. Hivi Bravo to kitambo alikuwa anatumia bunduki, yule ni gaidi. Lakini Mungu ataingilia kati, hata mfinyanga, hata shindo cha kufanya. Na yule Bravo ni muoga. Kitu ya kwanza, kitu yenye hata ndio maana yake nikawaambia, hata ukimletea AK47 umpatie yule, utamwambia shoot, akishika vizuri hivi aanze kutetemeka. Aanze kutetemeka. Maana the moment mahali mambo itaenda worse, wacha pastor aje. The moment pastor ataonekana, aanze kuomba, wale wachawi nguvu zitawaishia. Wachawi wakitoroka, Bravo ata tense. Hata bunduki ashindwe kushika. Mumuona akifanya hivi. Mumetoroka, mbona mumeniacha? Mpaka sauti inabadilika. Mumeniacha, mbona mmetoroka? Bas, it will be over. Maana despite Bravo kupewa bunduki, yeye anajua zile nguvu ambazo anaenda kupigana nazo sio nguvu za kibinadamu, Ni nguvu za kichawi. Kama ile siku akiwa kwa studio ya Senior Dave, Bravo yeye alidhani anapigana na Senior Dave akitumia nguvu za kibinadamu, lakini Senior Dave alikuja na nguvu za Mungu. Nani alishinda? Senior Dave alikuwa ni mshindi. Then hata sasa hivi we are expecting Senior Dave kuwa mshindi. Mimi hiyo sina uoga. Hata kama nimemuona na chariots, nimuone na mabunduki, nimuone na sijui nini, ajiandae vile atajiandaa in any form. But I'm very sure 100% Bravo ameshindwa. Na huu ni uoga ambao unampeleka hivyo. Ni uoga. By the way, ni kutensi ametensi. Wacha sasa ile mara ya kwanza vile aliogopa mpaka akaenda kukunya. Sasa hii ameogopa tena, ameona hapana. Ameenda kutafuta mavijana. Ameona hawa vijana hivi hivi, labda unajua Bravo anaogopa DJ Fred sana. DJ Fred anaweza kuja akawapiga one touch, akawamaliza. Wacha niwafanyishe mazoezi. Haya, mazoezi. Yeye hajui ndiye amewafanyisha mazoezi, hawajaifanya mazoezi, wamechoka. Sasa walikuwa wapumzike. Sasa mtu mwenye hujaifanya mazoezi ndio unaanza kufanya mara ya kwanza. How do you expect huyu mtu aenda kukusaidia? Nothing. Sasa ndio watafika huko, anaenda kurusa ngumi. Misuli, misuli, misuli. Kuisha. Haya, Bravo aanze kukimbia kucha na kabunduki. Pastor aombe. Wachawi, Bravo abaki peke yake. And that is why I'm telling you, let's not fear. Tusije tukaogopa hiyo uoga yote ambaye anatumwagia hapo, tukaangalia tukaona, he, sasa timu Senior Dave wako kwa mashida kweli kweli. We, hapa kuna tabu, hapa kuna tabu, kumeharibika. Wengine niliona wakiambia, oh, Senior Dave, rudi, rudi Tanzania, rudi Kenya, hapo ni kubaya. No, nothing like that. There is no way you can fear an enemy. Conquer the fear, mfuate. And there is no way huyu adui anaweza akatudefeat. Kila kitu tunaweza tukafanya, wewe ukiwa hapo, mimi nikiwa hapa, mwingine akiwa mahali kwingine. Let us pray for Team Senior Dave. And let us believe that Team Senior Dave is going to be the winners, is going to be the conqueror. Na mavingumu akiwa na Bravo wanaenda kushindwa. Hiyo ndio kitu tunataka kuanza kusema. Popote pale mahali upo, anza tu kutype rest in peace Bravo, Bravo rest in pain, Bravo rest in pain. Maana tunasema maneno ya kinywa yako na nguvu. Tunamwambia rest in peace, rest in pain, rest in pain, rest in pain until arrest in pain. Hatutaki kumpa room ya kupumua. Maana yeye akiendelea kupumua, akiendelea kuwandawanda, ndiye anaona sasa ndio nimefika. Akiweza fikia timu Senior Dave, haona wameogopa, ndio kiburi kinampeleka juu, ndiye anaanza kulinga kabisa. Hata mimi ninasikia nimechoka. Nimechoka kumuona Bravo. I'm tired seeing Bravo. Tumemuona kwa muda mrefu. Tumechoka kuona Bravo. Anyway, good people, God bless you. Mungu awalinde tukiendelea kumwekea timu Senior Dave maombi, and let us believe that hizi vita zisaingia upande wa timu Senior Dave. Wamebeba ushindi. Bravo finished. Rest in peace in advance.